Rafiki zangu na wasalimu. Watu huniuliza, Apostle, ni kitu gani kinachoua ndoa? Ni kitu gani kinachoua ndoa? Maana mnapoanza ndoa na mwenzako, mnaanza kwa toni ya juu, toni ya furaha, toni ya kujitolea, toni ya kushirikiana na kufurahiana, toni ya mke kushuka, toni ya mwanaume kuwa katika mahali pa self control. Lakini ni kitu gani mnapoendelea katika hiyo ndoa kinachoua ndoa? Neno la Mungu nasema hivi, bad character. Ukiingiana na watu ambao ni waovu, watakushukisha ile tabia. Na ndiposa unaona unamuoa mwanamke mzuri sana aliye na good character, either from the village ama umemtoa nyumbani kwao, mahali umempata, anakuwa a straight girl. Ama huyu mwanaume unapompata anakuwa mwanaume mwenye hekima na mwanaume ambaye anakaa ako focus na anaenda mbele. Vile vikao unavyovikaa na watu, usisahau ya kwamba shetani ni mwizi. Yohana 10:10. Kazi ya shetani ni kuiba, kuua na kuharibu. Kwa hiyo unapoishi ama unapoanza kukaa katika vikao na wadada ambao hawamchi Mungu, wanaanza kukudunga shindano za uovu, wanaanza kumwambia, unaanza kuwamwagia mtama wa kwako ukiwapatia wao. Oh, mume wangu kanifanyia, mume wangu mimi najua ananipenda. Wanaanza kukuambia, unajua wanaume wanageuka, lazima uwe makini, lazima uwe hivyo. Wanaanza kukupanda mbegu zingine ambazo hata hukuwa nazo mwanzoni. Kwa hivyo unapoanza kutafakari yale mambo waliokuambia, mkao wako unabadilika. Kwa hivyo kinachobadilisha ndoa, kinachoharibu ndoa, kinachoua ndoa ni mikao yetu, ambapo tulianza hivi, alafu mwanamke ulianza naye amegeuka akawa hivi. Mwanaume umeanza naye vizuri vile tumesema, akaanza kukaa vikao na waume wengine, akaanza kusema, oh, mimi najua nina mke mzuri, mke wangu niandalia chakula, mke wangu nyumbani, mke wangu uchapa deki nyumbani, mke wangu. Unamsifia mkeo kwa watu. Tumesema shetani ni mwizi, shetani ni muuaji, anataka kuiua ndoa yako, anataka kuua uhusiano wako. Kati ya wale unaowaambia mke wangu yuko hivi, ndoa zao hazifanyi kazi. Kwa hivyo wataanza kukumwagia mtama wakikwambia you should never trust a woman, usimwamini mwanamke, anaweza akakugeuka hata akakutapeli mali yako. Kwa hivyo yule mwanaume alikuwa dedicated kwa mke wake, amepewa sumu, amepewa mawazo mabaya na waume wengine, akimwambia unajua hata wanawake wanaua wanaume, wanachukua mali zao. Sasa ile sumu unapokaa chini unaanza kutafakari, ukiangalia mke wako nyumbani unasema, ume waliniambia hata anaweza niua, ume waliniambia huyu mwanamke anaweza geuka anaichukua mali yangu. Na huyu mama amekuzalia damu yako, huyu mama ni mkeo, huyu mama mnakaa kitandani pamoja, hajawahi hata yeye mama ukimwambia kuna mtu amesema ati anaweza hajaifikiria hayo mambo. Kazi ya shetani ni kuiba, kuua na kuharibu. Wacha kusikiza mambo ya watu. Kama ndoa yako umeianza na Mungu, itasimamishwa na Mungu, maana pasipo imani hauwezi ukamfurahisha Mungu. Lazima umwamini mkeo ya kwamba hawezi kukuua. Lazima umwamini ya kwamba Mungu ule mwanamke ama yule mwanaume aliyekupa ni mume wa sawa. Unapoanza kutafakari mabaya, yale mabaya yanakuja kutokea. Maana anachokiamini mwanadamu hicho ndicho huwa. Akifikiricho mwanadamu hicho ndicho huwa. Kwa hivyo yale unayotafakari, neno la Mungu linasema tutafakari yale mambo masafi yanayofaa, positive things. Wacha kutafakari mambo maovu. Ukitaka uhusiano wako usimame, ukitaka hata kuishi, kusomesha watoto wako mpaka vyuo vikuu na uende mbele, usianze kusikiza watu. Mtu anaweza kukuambia hata unaweza somesha mtoto na akageuka baadaye, hata akakuwa hivi, hata asije akakusaidia. Hatupandi mbegu nzuri ili tuzivune kwa ile njia tuliyoipanda. Tunapopanda tunaamini ya kwamba tumepanda kwa mchanga, dunia ni ya Mungu yote. Ulipopanda mara nyingi sipo penye unapovuna. Unaweza panda kwa huu mchanga, Mungu akaleta Mchina kukubariki, Mungu akaleta Mwingereza kukubariki, Mungu akaleta Muamerika kukubariki, Mungu akaleta another tribe kwa njia yako kukubariki. Kwa hivyo unapopanda mbegu, ipande ukijua Mungu ndiye ulipa.
Tenda mema, watu nasema tenda mema ndani zako, lakini wacha kusikiza ya watu, utavunja ya kwao. Kwa hivyo tulikuwa tunazungumzia ni kitu gani kinachoua ndoa. Ndoa inauliwa na kubadilika karakta yako. Ulikuwa hivi, sasa unaanza kusikiza watu, tabia zako zinabadilika. Kwa hivyo retain tabia yako. Mwambie Mungu akupe karakta ambayo ni ya utulivu, tabia ya kuamini, tabia ya kusoma neno lake, tabia ya kuomba. Utakuwa mtu ambaye anafaa. Unapotoka katika njia za Mungu, unaanza kutafakari mambo kama vile walimwengu. Walimwengu wanatafakari mke wangu anaweza niua, maana wamwamini Mungu. Walimwengu wanatafakari ya kwamba hata huyu anaweza niacha tu akachukua mali yangu. Walimwengu wanafikiria kushindwa. Walio ndani ya Mungu wanafikiria kushinda kila wakati. Maana sisi tuko ndani ya Conqueror, na Conqueror ako ndani yetu ambaye ni Jesus Christ. Alituambia kwamba sisi ni washindi. Ameishinda dunia na sisi tutaishinda. Kizaliwacho ndani yake kinashinda. Kama ndoa yako iko ndani ya Yesu itashinda. Kama watoto wako wako ndani ya Yesu watashinda. Maana mshindi ni Yesu, atawashindia. Hata as long as umewatrain kwa njia ya Bwana, hata wakitoka nje ya njia ya Bwana, Mungu atawaregesha, because God is a restorer. Watu wa Mungu, tuendelee kumwamini Mungu. Wa nyakati hizi ni za mwisho, na kuna so much kuna poison nyingi ambao watu wanapakwa, wanageuzwa. Wanawake, mnapokaa vikao, chunga unachokipokea, maana wengine wanataka kukuharibia ndoa yako. Chunga unachokitafakari. Na wapendeni sana, asante.